Tanzania kuvitaka vyama vya upinzani kuacha kufanya makongamano yoyote hadi pale mpango wake wa kuwakutanisha viongozi wa vyama hivyo na uongozi wa jeshi la polisi utakapofanyika. Vyama vya upinzani nchini Tanzania vimeipinga na kuikosoa vikali kauli hiyo. George Njogopa na taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Hapo jana msajili huyo Jaji Francis Mutungi alisema yuko mbioni kuitisha mkutano wa pamoja baina ya pande hizo mbili kwa ajili ya majadiliano na hatimaye kumaliza msuguano unaojitokeza mara kwa mara. Lakini wakati akipanga kikao hicho, msajili huyo alitaka shughuli zote kama vile makongamano zisimamishwe kwanza hadi atakapomaliza mkutano wake huo wa maridhiano.
Nisingependa kusikia kesho tena kuna kongamano limeandaliwa mahali. Hebu watupe nafasi.
Ingawa baadhi ya wachambuzi wanaona kwamba hatua ya msajili kutaka kuzileta pamoja pande hizo mbili katika meza maridhiano ni ya kuungwa mkono, vyama vya siasa pamoja na wakosoaji wengi wanahoji ukimya wa ofisi yake katika kushughulikia kadhia hiyo, wakati vyama hivyo vilikumbana na zuio la kufanya shughuli zao lililowekwa tangu mwanzoni mwa utawala uliopita wa marehemu Rais John Magufuli na kuendelezwa hadi sasa. Chadema ambacho kimejikuta kikilazimika kusitisha vuguvugu lake la kudai mabadiliko ya katiba mpya kutokana na kubanwa na vyombo vya dola ni miongoni mwa vyama hivyo vilivyokosoa vikali kauli ya msajili huyo, na kulingana na mkurugenzi wake wa uenezi, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema, jambo hilo halikubaliki.
Yeye tunamkumbusha msajili kwamba badala ya kusimamisha shughuli za vyama zinazofanyika kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi, anapaswa amuonye na amkanye mkuu wa jeshi la polisi aache kuingilia shughuli halali za vyama vya siasa. Msajili kwa kauli yake anaendelea kuvunja sheria kusimamisha shughuli za vyama vya siasa, vyama ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria. Vyama vya siasa tunatimiza wajibu wetu kwa mujibu wa katiba. Nitaanza na ibara ya 26. Kila mtu ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano. Msajili wa vyama naye ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo msajili anaposema tusitishe shughuli za vyama mpaka tukutane na mkuu wa jeshi la polisi, moja kwa moja anavunja katiba ibara ya 147 kifungu cha 3 na cha 4. Kwa hiyo sisi hatuko tayari kutii ushauri wake kwa sababu hatuko tayari kuvunja katiba na sheria za nchi yetu. Alipaswa kwanza awaambie polisi waache kuvizuia vyama vya siasa kutimiza wajibu wake wa kikatiba na kisheria, na sio kuviambia vyama visubiri mpaka tukutane na mkuu wa jeshi la polisi. Msajili amwandikie mkuu wa jeshi la polisi kwamba yeye mkuu wa jeshi la polisi na polisi wake waache kuingilia shughuli halali za vyama vya siasa ambavyo vinafanya kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi yetu.
Nacho chama cha NCCR Mageuzi ambacho hivi karibuni kilijikuta kikishindwa kufanya mkutano wake wa ndani wa kamati kuu kutokana na kuzingirwa na jeshi la polisi, kimeingia katika orodha ya kushutumu kauli ya Jaji Mutungi. Huyu hapa ni mkuu wa idara ya uenezi na mawasiliano ya umma wa chama hicho Edward Simbeye.
Mimi nilidhani msajili angeenda mbali zaidi, atuambie sisi tukutane na waziri mwenye dhamana, tukutane na rais kwa ajili ya kuzungumza haya mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Lakini kutukutanisha sisi na jeshi la polisi ni vitu ambavyo kimsingi sisi hatuoni kama vina logic, kwa sababu jeshi la polisi wenyewe ni watuhumiwa namba moja.
Kumekuwa na mgawanyiko wa kimaoni tangu msajili wa vyama kuonyesha nia yake ya kutaka kuzileta pamoja pande hizo, na hasa kutokana na msisitizo wake wa kumaliza uhasama baina ya polisi na vyama vya upinzani. Hii ni kutokana na taswira ambayo vyama vya upinzani vinamwangalia msajili huyo na ofisi yake. Endapo hatua ya msajili wa vyama vya siasa kusaka maridhiano baina ya polisi na vyama hivyo itafungua kurasa mpya, ni jambo la kusubiri.